Ndugu mwandishi, mimi ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Nyamwaga. Kwa majina kamili naitwa Daniel Mwita Andrew. Tuko hapa kwa lengo moja ili kuweza kuhamasisha vijana na kina mama wote kwa ujumla. Tulikuja hapa tukawa tunapita tunaona wakina mama wanateseka, wanakaa kwenye jua kwa sababu ya biashara zao pia na zenyewe zinapigwa jua. Tukajichanga sisi wenyewe umoja wa vijana, tukaorganize wenyewe, kwa tumekubaliana, ndio tumeamua kuwatengenezea kimvuli na kuwatengenezea pipa la uchafu kwa ajili ya kutupa taka mle, afu wakitoa mle ndio wanapeleka jalalani. Sisi tunashukuru kwa uwepo huu, ndio tunakabidhi leo hichi kimvuli. Ina maana ni kama ni banda tunalikabidhi kwa leo, ili wakina mama wetu wao wanafanya kazi na biashara zao katika sehemu nzuri, sehemu ya kimvuli, ili hata kama ni jua likiwa kali wanapata sehemu ya kujikinga jua, au kama ni mvua wanapata sehemu ya kujikinga kwenye mvua. Sisi tunashukuru kwa haya yote. Mimi niombe tu kwamba wote kwa pamoja tunakitumikia Chama cha Mapinduzi. Awi! Awi! CCM oye!
Nyamwaga. Namshukuru Mungu kwa sababu ya tukio kama hili tulilofanya Nyamwaga, na tunategemea kufanya matukio makubwa zaidi ya haya. Nishukuru sana kamati ya maandalizi ya shughuli kama hii. Basi kufikia muda huu, leo ndio siku ya kukabidhi, tunamshukuru Mungu. Tulichokifanya hiki ni kidogo, lakini tunamuomba Mungu atusaidie zaidi kwa sababu tumebania kufanya makubwa na mengi zaidi. Jumuiya Umoja Vijana kwanza kata ya Nyamwaga tulivyojipanga kimkakati ni zaidi tofauti na hivi tulivyofanya leo.
Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Hamasa hoye! Awali ya yote, ndugu mwandishi, ninapenda tena kutoa shukurani zangu kwa mara nyingine tena. Nimepata nafasi hii, ninataka kuzungumza juu ya gharama tulizotumia kwa ajili ya kufanikisha jambo hili la hamasa, na nadhani gharama imetokana na mifuko yetu sisi wenyewe, haijatokana na nini na nini. Ni kila mmoja hapa tumejitolea wote kwa pamoja kama grupu la hamasa kufanikisha jambo hili. Kila mmoja ameingia mfukoni kwa kiasi chake alichokuwa nacho, tumefanikisha jambo hili. Nadhani hili pipa kama unavyoliona hapa limegharimu kiasi cha shilingi Tanzania shilingi 65,000 mpaka kukamilika hivyo. Na kitu kingine tumetumia gharama hapa za mabati na miti, nadhani zimetumika kama shilingi 600,000 kwa kufanikisha jambo hili kwa ujumla. Sasa na imetokana na vijana wa Chama cha Mapinduzi kata hii, hatujadhaminiwa na mtu yoyote, na hawa wamama tumewatengenezea sisi kama idara ya umoja wa vijana hamasa kata ya Nyamwaga.
Si kwa kweli ni jua lilikuwa linatuchoma sana, mvua ikinyesha tunakosa sehemu pa kujihifadhi, biashara zetu tulikuwa tunakosa sehemu ya kuweka, lakini kwa sasa mmetusaidia, mmetupa sehemu ya kuweka biashara yetu ustaarabu, tunashukuru sana.
Asante. Kwanza nipende kujitambulisha kwa majina, naitwa Kemero, ni mkazi wa Nyamwaga, mtaa huu wa Senta. Sasa hawa watu walikuwa na changamoto wajasiriamali, wakati mvua ikiwa inanyesha walikuwa wanapata shida kubwa sana hawa. Alafu wakati kiangazi jua limeanza kupiga, yale matunda yao yalikuwa yanaoza, yaani yanakuwa miozo kiasi kwamba hata mteja kufika pale wachangie ashindwe kuwachangia.
Kauli ya chama.
Nipende kusema tunashukuru sana kwa mama zetu hapa Nyamwaga na hichi kitu kiukweli tulichokifanya na kutoka moyoni kabisa tuseme tumejitolea, lakini pia pamoja na yote kuna watu ambao wameacha kazi zao wakaja kufanya hii kazi mahali hapa kwa ajili ya kuona mama zetu wanateseka na jua, lakini pia wanakuwa wanahangaika sehemu ya kukaa, lakini pia sehemu ya kuweka taka, na ndio maana tumeona tuje na hichi kidogo ambacho tumekijadili. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hivi vilivyofanyika hapa niseme na nipende kurudia kuwashukuru wenzangu
Kwa majina anaitwa Mwita Magige maarufu Vatican, diwani wa kata ya Nyamwaga. Kilichofanyika na vijana wa hamasa kata ya Nyamwaga ninakifahamu, walinishirikisha na ni kitu ambacho ni kizuri, nami pia niliwashauri watengeneze kitu cha Cha temporary kwa sababu eneo lile liko barabarani. Katika ujenzi wa lami unaoendelea, eneo lile muda wowote wanaweza wakabomoa. Kwa hiyo niliwashauri watumie, watengeneze tu kwa ajili watengeneze banda lile la muda kwa ajili ya kusaidia wale akina mama wakati wa jua na wakati wa mvua. Lakini sio kwamba labda tatizo lile lilikuwa halifahamiki. Tatizo lile tunalifahamu na tunayo mikakati ya muda mrefu. Mkakati mmojawapo, kwanza tunasubiri lami ikipita tuangalie ni sehemu gani tunaweza tukawatengenezea ambayo itakuwa sasa ni eneo la kufanyia biashara la kudumu, kwa sababu maeneo yale kwanza ni barabarani, ni hatarishi. Kwa hiyo tunao mpango wa kuangalia na kuna uwezekano, kwa sababu sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa stendi ambao uko katika hatua ya design na utatekelezwa kwa fedha ya CSR hivi karibuni. Kwa lazima wale akina mama watatengewa eneo kwa ajili ya kufanyia biashara zao sehemu ambayo itakuwa ni salama, ambayo wataweza kufanya kazi yao kwa usalama zaidi. Kwa hiyo tunalifahamu, lakini niwapongeze sana wale vijana, wamefanya kazi nzuri na waendelee hivyo hivyo kufanya na kazi zingine. Na kwa kweli vijana wale wa hamasa wameanza vizuri na tunawashukuru sana, na mimi nitawapa full support kila wanapohitaji. Niwaombe tu waendelee kufanya shughuli zao kwa uadilifu, na naamini kwamba kata yetu ya Nyamwaga itaendelea kuwa salama na itaendelea kuwa kijani kama ambavyo vijana wengi wanatamani kata yetu iendelee kuwa ya kijani.